Mambo vipi wadau wa mziki wa Tanzania? Hapa anamleta msanii wa dunia kama alivyojitamkia peke yake kwenye press conference aliyoifanyia Bujumbura tarehe 3 mwezi wa 5 2024. Mimi namtambulisha kama Raymond Shabani Mwakyosa, wewe unaweza kumuita Rayvanny Boy ama Chui, utakuwa kabisa haujakosea. Hii ni sehemu ya kwanza ya maandalizi ya show ambayo anaifanya Bujumbura kwa siku ya tarehe 4, na hapa akijiandaa pia kudumbuiza show kubwa ambayo itakuwa ni lala salama kwa hapa Bujumbura. Itakuwa ni tarehe 5 mwezi wa 5 2024, ukumbi wa Source du Nil. Hapa mnapoona kwenye screen zenu paite Arena, utakuwa kabisa umepatia. Ni kama maandalizi ya Rayvanny Vanny Boy amewasili hapo mida ya saa 10, na hapa amekuwa akijaribu jaribu zaidi kuweza kutest mic, kutest sound, na hapa ikionekana rasmi kwamba kile alichokisema Diamond Platnumz kwamba ana sikio la kusikia mziki ni kabisa. Raymond ameweza kufanya jambo ambalo limeshangaza baadhi ya watu tofauti ambao walikuwepo pale. Amecontrol sound poa, ameimba vizuri, na huku wakiulizana, je, itakuwaje kama ile show ambayo alisema atafanya show kubwa hapa Burundi na inaanza kuonekana kwa sisi tu ambao tuko hapa. Raymond akuweza kujibania kwenye press conference, ametamka mengi na kuweza kuahidi kwamba ataifanya show kubwa ambayo itaacha historia hapa katika nchi ya Burundi. Ila hatuishi hapo, ni kama hapo unapoona ni arena, ni ukumbi ambayo itafanyika VIP concert ambayo atakuwa ni yeye hapa nikisema RJ the DJs pamoja na Wema Sepetu watakuwa hapo pale arena. Nikujiongezee pia habari ambazo zimetawanika baadhi baadhi, hapa nikisema za chini chini ya kapeti, hutozipata pangine kama sio Panoramani TV. Hacha ni kujiongezee hii moja kuwa Wema Sepetu akuweza kuwasili kwenye press conference ambayo imefanyika jana tarehe 3 mwezi wa 5 2024. Ni kwamba habari zimetufikia kwamba alikuwa iko kwenye maandalizi ya kuja kwenye press conference, lakini hali imembadilika ghafla na akaweza kupata majeraha ya mwili, labda niseme kama hali ya hewa ya Burundi haikumjia kivile. So lazima ujue yote baba. Basi bonyeza button nyekundu iko chini ya video yako ili tuendelee kuwa sambamba na kuweza kupata zile updates ambazo zinamuhusu msanii Rayvanny. Tuendelee basi. Ni kuwa leo ndo imeonekana rasmi kabisa kuwa ile show ama ile big show ambayo atakuja kuifanya tarehe 5 ikiwa ni kesho Jumapili itakuja kusisimua watu sana na itaacha kumbukumbu nyingi kwenye nyoyo za Warundi. Na moja kwa moja kwenye hiyo show kuna baadhi ya comments fulani ambazo zinazidi kusikika kwa watu, aidha zinazidi kusikika kwa watu tofauti kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo havikupendezwa kwenye press conference ambayo imefanyika kwa siku ya jana. Na hapa nikizungumzia moja kwa moja nirukie kwenye status ya Mr Champagne, ameweza kuandika ilikuwa ni mida ya saa 1 na dakika 56 kwa siku ya leo Jumamosi, na hapa imekuwa ni saa 1 usiku na dakika 56. Ameweza kuandika kuwa nitaongea kilichotokea ku conference de presse ya jana na kuweka kila kitu wazi show zikishaisha. Wallahi kuna watu kwenye hili game wanahitaji kuombewa juu, sio bure. Na hapa ni baadhi ya vitu ambavyo bado sijakuwa kabisa mood ya kuvizungumza, cause mimi ni mtu wa siri sana, hata ukiniambia siri yako nitahifadhi, na sio kama tunakuja na zile ambazo hazituhusu, la hasha. Na hapa nikizungumzia kwamba imekuwa ni mida ya saa 1 asubuhi ndio tumeweza kuona repost ya msanii hapa nikisema Vanny Boy ameandika, ilikuwa jana akaandika kwa kesho naachia video bora ya mwaka. Alafu akasema asante sana Director Kenny kutoka Tanzania, big thanks to the model from Ethiopia. Na hapa akasema big thanks to my brother amazing single from Angola. Na hapa imekuja ni ngoma ambayo Imekaa vizuri, ni ngoma ambayo imejiset vizuri, na kweli amesema kwamba itakuwa alisema kwenye page akasema kesho saa 3 asubuhi naachia video bora ya mwaka 2024. Baada ya hapo tukutane tena 10. Hii ni kwa shabiki wa Chui duniani kote. Na hapa akasema Global Way kama gisi anavyozidi kujiita. Ikumbukwe mimi sio msanii wa Tanzania, mimi ni msanii wa dunia toka Tanzania. Na hapa nikisema kwamba kila kitu kinikuja na nguvu tofauti. Hivi leo anakuwa anajiita ni msanii wa dunia. Ni kweli ni msanii wa dunia kutoka Tanzania. Nimekufikishia arena ili uweze kuiangalia kabisa mwanzo mpaka mwisho. Hii ni sehemu ya kwanza ya show ambayo Rayvanny ataipiga tarehe 4 Mei 2024 kwenye uwanja wa Arena. Umeona vipi uwanja? Je, unamstahili msanii kama Rayvanny ama unamstahili yule msanii wa dunia ambaye tumezungumzia, amezungumzia peke yake kwenye mitandao ya kijamii mpaka akajiita Michael Jackson? Nina mengi ambayo naweza kukufikishia, lakini kwa hivi ni kama turidhike na haya machache. Nikumbushie tu kwamba show ya kesho ama show ya tarehe 5 ni kila mtu ameahidi kilwake. Mr Champagne ameweza kuahidi kwamba kabla ya kuingia patapigwa tremblement, tremblement, tremblement. Alizungumza zaidi ya mara 4, na hapa nikawafikishia kwamba baadhi ya show itakuja kuwasemesha watu. Hatujui Double J, Kirikou na wengine wote wakina Ashlian ni kitu gani ambacho wanakipanga kupitia show hii ya tarehe 5. Na kama itakuwa hivyo, unahisi kwenye hii show ni matunda gani ambayo wasanii wa hapa kwetu nchini Burundi watayatoa ama watajifunza kupitia kwa Rayvanny ama Rayvanny Vivan Boy? Ukimuita Chui kabisa utakuwa haujakosea. Ama mimi nimuite Global Way, sababu ni kitu ambacho tayari kinamfaa na kuweza kumtengeneza. Ni msanii bora ambaye nimejihakikishia mimi wakati anapima sound, anaipima sound kabisa tofauti na hapa kwetu. Sio kama namtetea sana, hapana, lakini sisi ni wale watu ambao tuna sikio la kusikia, na nadhani sina sikio la kufa hata na ule wa kufanya vizuri nikakwambia big up sana mtu wangu wa nguvu. Lakini kwa hivi na ikujiongezea tu hii arena uweze kuiona na kuweza kuacha comment yako hapo. Basi make sure umebonyeza button nyekundu chini ya video yako, pinya subscribe ili uwe sambamba kabisa kupata notification kubwa. Inaandikwa ni Panorama TV, ni Kube Drama DRAMA, usitoke.